Uliza na ujibiwe, wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe, ni TV Afrika, wapaswa uielewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Wa ba'd. Naam, wapendwa watazamaji wa Africa TV, karibuni tena katika kipindi chenu kizuri cha Uliza Ujibiwe. Kwa muda huu wa takriban saa nzima tutakuwa hewani pamoja kwa muda wa saa hilo zima, na namba za simu zitakuwepo katika runinga yako, tuwasiliane. Na naona kuna baadhi ya wasikilizaji tayari wako hewani, kwa hiyo tushirikiane katika kipindi hicho. Kutakuwa na namba hizo hizo utatumia. Naam, moja kwa moja tuende na mtazamaji. Hello mtazamaji.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Rajabu Ngunga, niko Mikwambe, Dar es Salaam.
Rajabu Ngunga.
Naam.
Naam, uko Mikwambe, Dar es Salaam. Naam, swali lako?
Swali langu Shekhe liko, kuna ibada naisikia inaitwa Nisfu Shaaban.
Naam.
Hii ibada imethibiti katika dini au kuna baadhi ya watu wamezusha tu?
Naam, asante kwa swali lako. Una swali jingine?
Hapana, ni hilo tu.
Basi shukrani. Inshallah fanya subira, baada ya muda mchache tutakuwa ni kupatia jawabu lenye kukuridhisha inshallah.
Haya, inshallah.
Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea. Huu ni wakati wa kujifunza au kuuliza yale ambayo yanakukera usiyoyafahamu, na kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akituwezesha, basi tutakuwa ni wenye kukupatia jawabu ambalo litakuridhisha. Naam, mtazamaji. Halo.
Halo.
Naam, assalamu alaikum.
Alaikum salam Sheikh, habari za jioni.
Alhamdulillah, unaitwa nani ndugu yangu na uko wapi?
Unaongea na Bwana Rajabu nikiwa Chanika.
Naam, Sheikh Rajab wa Chanika. Habari za Chanika huko?
Chanika Sheikh, tunashukuru Allah, kila kitu kiko sawa.
Alhamdulillah. Naam, swali lako.
Leo Sheikh, na maswali mawili, lakini maswali haya kidogo yatazalisha maswali katikati yake.
Allah tufanyie wepesi. Naam, la kwanza. Vizuri akapungua, maana yake tuwape nafasi na wenzio. Yawe mawili tu yatengeneze kuwa ni mawili kama ulivyoomba.
Haya, sawa. Swali langu namba moja, swali langu la kwanza Sheikh,
Inshallah. Naam. Naam, Sheikh wangu.
kuna mwanamke aliolewa,
Naam.
yule aliyemuoa alidumu naye ndani ya mwezi mmoja tu.
Subhanallah. Naam.
Baada ya hapo huyo mwanaume akawa ametoweka, hakuweza kurudi tena pale mpaka ikawa imemalizika miaka miwili.
Naam.
Baada ya miaka miwili
Ndio.
yule mwanamke akapata mchumba mwingine, hali ya kuwa hajapata talaka na yule mwanaume aliyekuwa akimuoa.
Okay. Na yule mwanamume asharudi.
Yule mwanaume aliondoka, hakurudi, aliondoka tu bila taarifa yoyote, akawa hana mawasiliano na huyo mwanamke.
Okay.
Ikapita miaka miwili pasipo huduma yoyote wala mawasiliano yoyote.
Akatokea na akatokea mchumba mwingine.
Katika kipindi hicho cha miaka miwili yule mwanamke akawa amepata mchumba mwingine.
Okay.
Baada ya kupata huyo mchumba, wakafanya taratibu zinazostahili kwa jinsi walivyoona wao, na akawa tena ameolewa upya na mwanaume mwingine pasipo kupewa talaka na yule mwanaume wa awali.
Naam.
Tengeneza swali hapo sasa. Swali langu, je, Uislamu una maelekezo gani katika hali kama hiyo? Swali la kwanza hilo.
Okay. Naam. Sawa sawa. Naam.
Swali la pili,
Ndio.
ulipofika mwaka wa tatu, yule bwana aliyokuwa amemwacha yule mwanamke alijitokeza tena kwa mara nyingine na kudai kwamba wewe bado ni mke wangu na nahitaji sasa hivi nikuondoshe hapa ulipo, nimeshakutafutia maeneo mengine ya kukupeleka.
Naam.
wakae kama mke na mume.
Allahu Akbar. Naam.
Hapo sasa nauliza pia, huyu mwanaume alikuwa bado yuko sahihi katika hiyo ndoa ya awali au wote walikuwa katika sahihi na hiyo ndoa ilikuwa bado ni halali katika kipindi chote hicho cha umri wa miaka 3?
Miaka mitatu. Naam.
Na yule aliyojitokeza katika kumuoa tena,
Ndio.
hali ya kuwa yule mwanamke alikuwa hajapewa talaka, naye alikuwa sahihi pia?
Sawa. Na vizuri. Nimekupata maswali yako yote mawili. Nashukuru.
Na
Inshallah fanya subira, baada ya muda mchache tutakuwa ni wenye kukusaidia jawabu inshallah lenye kukinaisha biidhnillah.
inshallah, nashukuru sana sana.
Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea namba za simu. Namba ya simu unayoiona katika runinga yako nafikiri bado hatujajiwekea, lakini ikija namba hiyo ndio utakayotupigia. Naam, mtazamaji. Halo.
Warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Abu Hairati kutoka Tanga.
Abu Khairat wa Tanga. Naam, Abu Khairat, habari za Tanga?
Na swali langu nataka kujua kwamba kuna dhibiti kwenye hii misikiti ambayo imewekwa alama ya nyota na mwezi.
Kuna nini? Ndio. Je, yafaa au haifai, si ndio?
Na
Unataka kujua kama inafaa au haifai au tunataka uiondolewe? Unataka kujua kama inafaa au haifai, si ndio?
Ndio.
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache tutakuwa ni kupatia jawabu.
Haya.
Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali. Ni muda wa kujifunza hali ya kuwa umepumzika nyumbani. Kwa hiyo naam, mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Ali, nipo Musoma.
Ali wa Musoma. Naam, Sheikh Ali, habari za Musoma huko?
Huku salama za huko.
Mvua huko salama alhamdulillah. Vipi mvua huko?
Tunashukuru Mungu inapita pita, lakini tunakijua jua kidogo sasa hivi.
Naam. Alhamdulillah. Basi tunashukuru ni ya wastani, Allah tujalie khair. Naam, swali lako.
Sasa swali langu nilikuwa naulizaje shehe?
Ndio.
Hizi utakuta yani wamama zetu au madada zetu au wake zetu wanavaa yani anakuwa kichwani anaweka kitu kama nundu hivi linavimba.
Ndio. Wigi.
Yani inakuwa sio nywele, yani tu inakuwa labda kuna amefunga kitu hapo ameweka kama kinundu limevimba.
Okay.
Mengine unakuta yani yanajionyesha kama hivi asili, yani tuseme kama manundu ya ngamia hivi au manini, au wenyewe wanaita kibanio, yani unakuta hiyo kofia inakuwa na nundu moja kwa moja.
Maana wenyewe wanaita help me.
Si ndio hiyo kichwa si nini, hata sielewi kwa jina lake.
Wanawake na mambo mengi. Naam, inshallah.
Sasa je, hiyo kweli inafaa kwa kuvaa kwa mtoto wa Kiislamu au mama au wake zetu wanapovaa?
Kina mama. Basi shukrani, nashukuru kwa swali lako. Kuna swali jingine?
Ni hilo hilo, na hukumu yake ni nini? Nilikuwa nataka kujua hilo tu, shehe wangu.
Basi inshallah fanya subira, baada ya dakika chache tutakuwa ni wenye kupatia jawabu zuri tu. Naam, wapendwa watazamaji, ni wakati huu wa Uliza Ujibiwe, kipindi kizuri kabisa ambacho washiriki ni wengi mpaka wengine wanakosa nafasi. Naam, mtazamaji. Halo? Halo mtazamaji. Halo? Hayuko tayari. Naam, tunaendelea kwamba ni kipindi chetu kizuri hiki kinapatikana katika masiku ya Jumatano, Jumamosi na Jumapili wakati huu. Halo?
Halo, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani, uko wapi?
Ni swali langu Sheikh, nauliza swala kuhusu swala.
Samahani kidogo, jina lako nani?
Jina langu Faki
Faki, kutokea wapi?
kutoka Chamanzi.
Chamazi, Dar es Salaam. Naam, swali lako nini?
Faki Kombo kutoka Chamanzi.
Nimeshakupata swali lako, nipe swali lako. Swali lako ni, naam.
Sasa kuhusu swala,
Ndio. Swala imefanyaje?
wakati huu tumeswali swala ya Isha,
Ndio.
tumeswali mpaka raka ya 4.
Ndio.
Imamu wetu alipofika raka ya 4 akasimama mpaka juu.
Naam.
Sasa imamu wake, maamuma wake hawa wakamrudisha, lakini hakurudi.
Naam.
Okay.
Akaendelea kuswali rakaa ya tano, baadaye akakaa tahiyatu, baadaye akatoa sijida tusahau ile na salamu.
Naam.
Je, hao waliokaa chini, kuna wengine akakaa chini na wengine akasimama kufuata imamu.
Okay.
Je, hukumu yake ikoje hapo?
Okay, vizuri inshallah. Swali lako nimelipata vizuri. Una swali jingine?
Hapo hapo nikiongezea, kuna mwingine alikuja raka ya kwanza ishaswaliwa, amepata raka tatu na raka ya nne akaendelea, imamu ile alosahau akiunganisha ya nne, baadaye imamu alipotoa salamu naye katoa salamu, baadaye kaondoka.
Ndio. Ndio. Yeah. Okay. Kwa hiyo maamuma aliyechelewa, si ndio?
Ehe.
Okay. Haya, inshallah, shukrani. Nimepata maswali yako yote mawili.
Haya, asante.
Fanya subira inshallah baada ya muda.
Baada yake hapo hapo kuna wengine walisimama kuswali swala nyingine.
Naam?
Je, ikoje? Wengine hawakuswali akaondoka, ndio hilo hapo tu.
Walifanyaje wa mwisho, swali la mwisho?
Kuna wengine waliswali swala nyingine baadaye ile pale, kwa sababu walisema imamu hesihi ile.
Aha. Amekosea. Basi nimekupata.
Sasa wengine wakatoka.
Yeah, okay, basi nimekupata maswali yako vizuri inshallah. Fanya subira, baada ya muda mchache tutakuwa ni wenye kukupatia majibu mazuri.
Asante.
Tuachie nafasi na wengine waweze kuuliza maswali yao mbalimbali. Naam, wapendwa watazamaji, halo mtazamaji. Halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abdul Musa Kahave, nipo Kimara.
Abduli, upo wapi?
Nipo Kimara.
Kimara, Dar es Salaam. Naam, Sheikh wangu Sheikh Abdul.
Naam, nilikuwa nauliza swali moja kwamba mimi ni ndani ya mwezi wa Ramadhani uliopita nilikuwa naumwa, sasa sikuweza kumaliza Ramadhani nzima, lakini sasa mpaka sasa nishasahau kwamba nilifunga somo ngapi.
Ndio. Okay. Naam. Okay.
Sasa nifanyeje hapo?
Unapokadiria wewe zilikuwa kama ngapi?
Na sikuweza kumaliza Ramadhani sababu nilikuwa na maradhi hayo.
Unaweza kuwa unakadiria pengine ulikuwa umefunga siku 20 au zilikuwa ni 5 au ni 10. Si unaweza kukadiria?
Naam.
Si unaweza kukadiria kwa mfano zilikuwa ni umefunga ngapi?
Yaani kukadiria ndio katika kwenye 15 au 20.
Basi inshallah, maanake hukujua ni ngapi baadaye kama ni ngapi, si ndio?
Ndio.
Okay, inshallah nimepata swali lako vizuri. Kuna swali jingine?
Basi inshallah. Hapana.
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda mchache utakuwa ni wenye kupatia majibu mazuri. Naam, mpendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali kwa namba inayoonekana katika runinga yako. Naam, halo? Halo, mtazamaji.
Naam, asalamu alaykum wa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Mimi naitwa Zuberi, niko Dar es Salaam.
Zuberi wa Dar es Salaam. Naam, swali lako?
Naam, swali langu la kwanza, kuna mdada alishika ujauzito wakati wa Ramadhani, alikuwa mjamzito, na Ramadhani nyingine ya pili akawa ananyonyesha, na akahofia kwamba akifunga labda mtoto
Naam kaka. Naam. Okay. Ndio.
atakosa maziwa. Sasa anauliza hukumu yake inakuwaje? Atatoa nini manake hukumu yake? Afunge miaka miwili, miezi miwili ile mfululizo, au hukumu yake ikoje? La kwanza.
Naam. Okay, vizuri.
La pili,
Naam. Ndio.
katika swala ya laasiri, dhuhuri na laasiri ni swala ambazo zinaswaliwa kimya kimya, alafu nyingine zile
Sawa sawa.
magharibi, isha, asubuhi, raka mbili za mwanzo unaswali kwa sauti, alafu baadaye kimya.
Kwa sauti. Kwa siri. Naam.
Sasa sababu yake hasa ni nini? Kwa nini swala hizi mbili hasa dhuhuri na laasiri ziliswaliwa kimya kimya? Asalamu alaykum.
Okay. Okay, nimekupata maswali yako vizuri. Inshallah fanya subira, itakuwa ni wenye kupatia majibu mazuri. Naam, wapendwa watazamaji, Tupo katika kipindi chetu kizuri cha Uliza Ujibiwe. Vile vile tunapatikana katika TV Africa TV2 katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, na vile vile unaweza ukatuma maswali yako kupitia namba hiyo hiyo katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook na WhatsApp. Naam, halo. Halo mtazamaji. Halo.
Salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Abdu Mtondo kutoka Nachingwea.
Abdul
Mtondo kutoka Nachingwea.
Nachingwea. Naam, swali lako. Oh, swali amekati imepotea hewani. Inshallah pengine utajitahidi kurudi hewani ili uweze kuleta swali lako ndugu Abduli. Aha. Tunaendelea kupokea maswali. Halo mtazamaji. Halo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, unaitwa nani na uko wapi?
Unaongea na Omari Mchande Kese kutoka Kilwa Masoko.
Omari Chande, Mchande.
Mchande Kese.
Naam, Kilwa Masoko huko. Habari za Kilwa huko?
Tunashukuru Mungu Kilwa kuko vizuri kabisa.
Alhamdulillah. Naam, swali lako?
Swali langu shehe, nilikuwa nataka kujua mwezi huu wa Rajabu ambao ni mfungo 10 kuna sunna yoyote ya funga?
Katika mwezi wa Rajab, si ndio?
Ndio.
Basi inshallah nimekupata swali lako vizuri. Una swali jingine?
Hapana, ni hilo tu shehe.
Basi inshallah, shukran. Fanya subira, baada ya muda nitakupatia jawabu zuri tu. Naam. Halo mtazamaji. Halo. Halo. Halo mtazamaji. Halo. Amepotea. Naam, tunaendelea na kipindi chetu. Ni kipindi kizuri hiki cha Uliza Ujibiwe. Tumia namba ya simu kutupigia. Naam mtazamaji. Halo.
Halo.
Halo, nakusikia vizuri? Halo.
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 Nakusikia, nakusikia, nakusikia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam, uko wapi na unaitwa nani?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, punguza sauti ya runinga yako alafu nisikilize kupitia simu.
Unazungumza na Umi Mariam.
Umi Mariam. Naam.
Unazungumza na Umi Mariam.
Kutoka wapi?
Unazungumza na Umi Mariam.
Nakusikia. Naam, swali lako.
Nipo Ilala hapa.
Naam. Swali lako?
Dar es Salaam.
Swali lako, swali lako.
Nasema hivi.
Naam.
Ramadhani iliyopita.
Ndio.
Ramadhani iliyopita.
Ndio.
Nasema hivi, Ramadhani iliyopita
Nakusikia, endelea. Naam, naam.
ilikuwa ni mjamzito.
Mashaallah, naam,
Baadaye nikajifungua.
Mashaallah, naam,
Baadaye nilipojifungua
Ndio.
sikujawahi kulipa zile Ramadhani zangu za nilizokuwa kwenye siku zangu.
Kwenye ujauzito. Naam, nakusikia.
Baadaye nikakaa nikapata nafasi, lakini sikujaliwa kufunga.
Ndio.
Baadaye nilipata nafasi, lakini sikujaliwa kufunga
Ndio, ndio, Usijisikilize kwenye.
na nikabeba ujauzito mwingine.
Aya, okay, inshallah nimekupata swali lako vizuri.
Baadaye nikapata ujauzito mwingine, sikuwahi pia kufunga.
Naam.
Sasa nauliza, nilifunga siku baada ya siku, lakini sikuzimaliza zile siku zote, sikuzimaliza.
Naam. Ndio.
Halafu ni Ramadhani nyingine ilipoingia
Ndio.
bado sijajifungua. Baadaye nikafunga ile Ramadhani iliyopo, lakini Ramadhani iliyopita ilikuwa bado kama siku mbili.
Kwa hiyo una Ramadhani kama ngapi ulikuwa hujafunga?
Ramadhani moja tu ambayo kuwa nilikuwa nadaiwa siku, sikuwahi kujifunga, nikabeba ujauzito. Lakini nilijitahidi Nikafunga baadhi ya siku, sikuwahi kuzimaliza.
Aha. Ndio. Sawa. Si unakumbuka ni siku ngapi?
Siku kama 3 4 hivi.
Okay. Naam. Nashukuru ni
Basi ikaingia Ramadhani nyingine wakati sijajifungua.
sawa.
Siku 4 za Ramadhani iliyopita.
Na.
Basi baadaye Ramadhani iliyokuja bado sijajifungua, lakini nilijaliwa kufunga baadhi ya siku katika Ramadhani iliyopo.
Ndio.
Nilifunga baadhi ya siku,
Naam. Nimekupata vizuri swali lako, basi shukran.
baadaye nikazimaliza zile siku za Ramadhani. Sasa nauliza zile Ramadhani zilizokuwa za mwaka jana zile nifanyeje sasa, nizilipe na fidia au nizilipe hivi hivi?
Basi inshallah nimepata swali lako vizuri. Fanya subira, inshallah baada ya muda nitakupatia jawabu lenye kukuridhisha. Naam, wapendwa watazamaji, tufanye muktasari wa maswali yetu, tuulize swali kwa muktasar, lisichukue muda mrefu kwa kuna washiriki wengi. Naam, halo mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji. Halo. Amepotea, hasikiki vizuri huyo. Sasa hivi tunapokea maswali matatu ya mwisho, alafu tufunge kwa muda huu, alafu tusubiri tupate majibu. Naam mtazamaji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Selemani kutoka Kilwa Masoko.
Unaitwa nani?
Simu yako inakatakata kweli? Naitwa Selemani kutoka Kilwa Masoko.
Haya, swali lako.
Swali langu nauliza hivi.
Naam.
Mfano jirani yako ni Mkristo,
Ndio.
takualika ndoa, je, inaruhusiwa kuenda ndoa hiyo?
Inshallah. Una swali jingine?
Sina swali jingine hilo hilo.
Basi inshallah fanya subira, baada ya muda nitakupatia jawabu zuri tu. Naam, wapendwa watazamaji, tunaendelea kupokea maswali na limebakia maswali mawili ya mwisho ili tuweze kufunga kwa muda huu kisha tupate majibu. Naam mtazamaji. Halo mtazamaji. Halo. Halo. Halo mtazamaji. Huyo naona haipo vizuri, mitandao pengine inasumbua. Tunasubiri maswali mawili ya mwisho alafu tupate mapumziko kisha tuingie katika majibu ya maswali yetu. Naam. Halo. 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 Oh, si ni mitandao inasumbua nafikiri hivyo, lakini inshallah kaeni vizuri katika maeneo ambayo mnaweza kutupigia vizuri ili tuweze kupokea maswali yetu. Imebakia na maswali mawili tu ya mwisho, tuingie mapumziko. Naam, halo. Halo mtazamaji. Oh, nafikiri kuna mtandao, matatizo kidogo ya kimtandao, lakini inshallah tunasubiri maswali mawili tu ya mwisho alafu tupate mapumziko kisha tuingie katika majibu ya maswali yetu yaliyotangulia. Halo mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji. Halo. Huyu naona laini yake kidogo inasumbua. Halo. Halo mtazamaji.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Hello.
Halo, nakusikia. Unaitwa nani na uko wapi? Oh, huyu inaonekana laini hii anajitahidi ni huyu huyu lakini haipatikani vizuri. Halo. Halo. Halo mtazamaji. Naona bahati yake sio nzuri leo kuweza kupata maswali. Naomba tu waiachie line ili iweze kupiga mtu mwingine, pengine yeye amekaa sehemu mbaya. Halo mtazamaji. Halo. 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 Naona maswali imebakiwa na maswali mawili tu ya mwisho, lakini halo mtazamaji.
Halo.
Naam, halo, nakusikia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa Suleiman Masudi, niko Zanzibar.
Suleiman Masudi wa Zanzibar. Naam. Swali lako?
Swali langu ni Swali langu linasema hivi.
Naam.
Ukiwa na wake wawili,
Mashallah. Naam.
ikawa mke mmoja ule hulali zamu wala hushughulikii.
Okay, naam.
Mtu huyo hukumu yake inakuwa vipi?
Kutomjali mke wa pili manake. Inshallah. Una swali nyingine? Okay. Tunapokea swali la mwisho, tunasubiri swali la mwisho tufunge kipindi chetu kwa muda huu tupate mapumziko, kisha turejee kuja kuangalia majibu ya maswali yenu. Naam, mtazamaji. Halo. Halo mtazamaji. Kuna mtazamaji naona anajaribu sana kupiga simu lakini laini yake kidogo ina matatizo. Tupate mapumziko kwa wakati huu, kisha inshallah tukirejea tuje kuangalia majibu ya maswali yetu yaliyotangulia. Assalamu alaikum.
Wasiwasi wako nini? Uliza na ujibiwe.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 00311094565001. Kwa akaunti ya Euro, account number 00311094565002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Wasiwasi wako nini? Uliza
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Wapendwa watazamaji, umefika ule wakati wa kuangalia majibu ya maswali yenu ambayo umetanguliza kutupatia muda mchache uliopita. Kwa hiyo tunasema bismillahir rahmanir rahim. Kwa kuanza na swali la kwanza, kuna maswali ambayo ndugu zetu walitutumia. Kuna swali moja katika siku za nyuma na kuna swali jingine liliulizwa katika baadhi ya vipindi vyetu inayoendeshwa katika hapa katika Africa TV ambalo liliulizwa na dada yetu Zainab wa Amani Zanzibar. Yeye aliuliza kuhusiana na kupandikiza mbegu kwa mwanamke. Swali hili lina majibu kwa namna mbili. Kuna kuhalali, kwa njia ambayo ni halali na njia ambayo ni haramu. Njia ya halali itakapokuwa huyu ni mume halisi wa huyu mwanamke na ni baada ya kwamba njia za asili za kawaida zimekataa, kuna haiwezekani, na huko kuja kwa uthibitisho pengine wa madaktari kwamba wamethibitisha kwamba njia hizi haziwezekani katika njia ya kawaida kuweza kupatikana ujauzito. Kwa hiyo inajuzu kutumia njia hizi za upandikizaji wa mbegu kuingia katika tumbo la uzazi wa huyu mama, na itakapokuwa huyu mume ni mume wake wa halisi. Lakini inakuwa ni njia haramu itakapokuwa ni mbegu ambazo zimechukuliwa bila kujulikana pengine ni za nani. Kama tunavyosikia katika baadhi ya nchi nyingine wanawekeza mbegu hizo katika store, na zinapokuja mwanamke ambaye pengine anahitaji ujauzito, basi anakuja tu anapandikizwa bila kujulikana mbegu hizi ni za nani. Hii ni njia ya haramu, ni mfano wa njia halisi ya uzinifu. Kwa hiyo haijuzu kwa mwanamke kuchukua njia hiyo kwa sababu ni njia ya haramu, ni njia ya zinaa. Lakini hiyo njia ya kwanza ni sahihi na inajuzu itakapokuwa kuna tatizo la kibiolojia katika mwili, ima huyu mwanamume ima huyu mwanamke, inawezekana katika hali zote mbili. Kwa hiyo ikiwezekana katika njia hiyo nyingine ya kuweza kupatikana kwa ujauzito, basi inajuzu. Na wakati wa kupandikizwa, wanasema baadhi ya ulama kama anavyosema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, basi atumike tabiba, kwa maana atakayekuwa anapandikizwa hapa ni mwanamke, basi apatikane vizuri kupatikana daktari ambaye ni mwanamke ili aweze kufanya kazi hiyo. Ikishindikana, basi iwe ni katika hali ya sitra na hali ya wakati ya uwepo kwa mume mwenyewe wakati anapandikizwa huyu mwanamke mbegu hizo. Naam, swali letu la pili lilikuwa ni ndugu yetu, dada yetu vile vile Mwajuma wa Pemba. Yeye nakumbuka katika kipindi kilichopita alituuliza swali ambalo ni kuhusiana na amevuna mazao ya mahindi na alizeti. Na mahindi, kama nitakuwa nimemnukuu vizuri, alisema alipata kama gunia 10 na alizeti gunia 7. Alikuwa nafikiri anataka lengo hasa ni kuuliza kuhusiana na zaka ya haya mazao. Je, atoe namna gani? Ukweli ni hivi kama ifuatavyo. Wanachuoni na sheria inavyosema ni kwamba mazao ambayo yanatolewa zaka kwanza kabisa ni yale mazao ya nafaka. Mazao ya nafaka ni yale mazao kama vile mchele, mahindi, maharage, mtama, uwele, yale mazao ambayo ni ya nafaka. Ama mazao mengine kama vile matunda yote hayatolewi zaka, maembe, mapapai, maparachichi na vyakula vingine. Kwa hiyo hapa katika aliyouliza vile vile utakuta alizeti wanasema haingii. Kuna khilafu kidogo ya wanachuoni, lakini wamekuja mwisho kwa kauli kwamba hii si katika mazao yanayotolewa zaka. Kwa hiyo ishakuwa ni mazao ya nafaka ambayo inabidi yatolewe zaka. Kwanza inabidi kuangalia hizi gunia 10, je, zimefika kilo ngapi? Kilo ambazo zimetajwa katika sheria, kuna wanachuoni ambao wamesema ni kilo 650, wapo waliosema ni kilo 700 na wengine wakasema takriban ni kilo 720. Kwa hiyo hali wanachuoni ikishabainika hivi katika hali hizi za vipimo ambavyo vimeelezwa katika hali hiyo, inabidi tuchukue katika hali ya katikati ambayo tuseme ni kilo 700. Kwa hiyo kilo 700 kinachotolewa katika sheria ni ushr. Ushr maana yake ni 1 ya 10. Kwa hiyo utakachofanya hapo ni kugawanya hizi kilo 700 kwa 10. Matokeo yake tutapata ni kilo 70. Na kilo 70 sasa tunazigawanya katika ili tupate nusu al-ushri. Hapo ndio sheria inavyosema. Sasa maana yake ile ushuru moja tunaigawa kwa nusu, alafu tunapata nusu yake. Nusu yake itakuwa ni 70. Nusu yake itakuwa ni 35, nusu ya 70. Kwa hiyo itakapokuwa ni tumepata ni 35, kwa hiyo hizi ndizo ambazo unatakiwa uzitolee zaka, lakini kuna namna mbili. Ikiwa mazao haya ulitumia hali ya kawaida ya mvua, mvua imenyesha, alafu ndio kutumia gharama kubwa katika kuendesha kupata haya mazao, basi utatoa kilo hizo 35. Na kama itakuwa umetumia gharama za umwagiliaji na wafanyakazi na umetumia gharama kubwa kuendesha kupata hayo mazao yako, lakini amefikia kilo 700, basi utachukua robo yani ile nusu ya ile ushri ambayo ni 1 ya 10. Baada ya kuigawanya katika nusu, unatoa ile nusu iliyopatikana unaitoa tena kidogo, maana robo ya ushri. Maana ile ushri unagawanya vipande vinne, alafu kile kipande kimoja ndio utakapotoa itakapokuwa umetumia gharama katika kushughulikia mazao yako hayo. Kwa hiyo utaona ni takriban kilo 17 na nusu. Kilo 17 na nusu hizi ikiwa umetumia juhudi kubwa katika kuvuna mazao yako, ndio unatoa zaka katika zile kilo 700. Na kama itakuwa hukutumia juhudi kubwa, utaona utatoa ni kilo 35 tu. Angalia jinsi ambavyo Uislamu na takhafifu wa sheria ilivyokaa. Naam. Kuna ndugu yetu Rajabu wa Dar es Salaam anauliza hivi: je, nisfu Shaabani imethibiti katika sheria uwepo kwa saumu au watu kufunga katika hiyo nisfu Shaaban? Hapana. Kwa hakika imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam saumu za sunna zimetajwa, na ukiangalia katika vitabu vya fiqh, vitabu vya sheria vyote kuna mlango unaozungumzia saumu tatawu'i, kwa maana ya saumu za sunna. Huwezi kukuta kuna saumu inaitwa nisfi Shaaban. Kwa hakika ni mambo ambayo tunakuwa tunayasema ni mambo ya kizushi, ni watu wamezusha ibada ambazo hazikuwekwa katika sheria, na hili ni jambo la makosa katika sheria, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, au man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, rawahu muttafaqun alayhi. Hadithi imepokelewa Imam Bukhari na Muslim kutoka kwa mama yetu Aisha kwamba anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeyote atakayefanya jambo ambalo tujaliamrisha katika dini yetu hii, basi hilo atarejeshewa mwenyewe, na kama kurejeshewa mwenyewe maana yake sio ataachwa, ni kuadhibiwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha man ahdatha fi yaani mtu yote atakayezusha jambo la uzushi katika dini hii, basi atakwenda kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin fi nar. Allah tulinde na tuhifadhi. Kwa hiyo saumu hiyo haipo. Kwa nini watu wanaacha ibada za sunna sahihi? Kwa mfano katika hiyo Shaabani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga sana kweli, lakini sio kusubiri mpaka ikifika mwezi 15, bali Mtume alikuwa anakithirisha, maana yake anafunga zaidi. Kwa mfano anaweza kafunga zile Jumatatu na Alhamisi, akachukua na masiku mengine ya katikati, lakini hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiunganisha mwezi wote wa Shaabani, kama ambavyo baadhi ya watu wanaanzia na Rajab, Shaabani, alafu na Ramadhani yote wanafunga. Kwa kweli hiyo haikuthibiti, lakini ni kweli Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha sana kufunga katika mwezi wa Shaabani. Kwa hiyo hakuna hiyo nisfu Shaabani, somo hiyo haipo katika sheria. Kuna ndugu yetu Rajab wa Chanika, Dar es Salaam, anauliza mume amepotea takriban miaka 2 baada ya ndoa na mkewe huyo, lakini hakuna mawasiliano yoyote yaliyopatikana. Kisha yule mwanamama akapata mchumba na akaolewa. Kwa maana swali lake hili la kwanza hapa, huyu mwanamke amefanya makosa kujichukulia yeye mamlaka binafsi na kuchukua hatua ya kuolewa. Tunachosema ni inatakiwa mwanamke huyu angekwenda katika moja ya taasisi za Kiislamu ambazo ni kubwa, kama itakuwa ni BAKWATA au itakuwa ni katika taasisi ya Ansari Sunna au taasisi ambayo pengine zinachukua mamlaka na zinafahamika kiserikali, basi hizi anaweza kwenda kuzungumza nao na kuwaeleza hili tatizo lake, ili wao wanachukua hatua za kisheria, ambapo matokeo yake mwishoni ni kumpa muda. Kwa hiyo ule muda atakaopewa yule mwanamama ukimalizika takriban miezi 6 katika sheria, au ataambiwa afanye subira kama alivyofanya miaka 2, baada ya hapo wanamwambia arudi tena ili aweze kujieleza kwamba mume wangu mpaka leo hajarejea. Basi wao wanamwachisha kwa maana sasa huyu yupo huru kisheria, kwa maana hata yule mume atakaporejea anakuta kwamba huyu mke tayari amepewa sheria na mamlaka husika ambayo inafahamika kiserikali, na kwamba wao wenyewe na mamlaka ni viongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo wanamwachisha wao, kwa sababu huyu mwanamke ni mwanadamu na anahitaji mtu wa kuishi naye, anahitaji, anataka watoto. Sasa huyu mume amepotea na taarifa hakuna, na muda wote huu amepewa wa kisheria, basi inajuzu kwa huyu mke kuolewa. Lakini kama atakuwa tu amechukua hatua ya yeye mwenyewe hana taarifa na wala hakwenda kwa viongozi wa Kiislamu, atakuwa amefanya kosa la sheria na watakuwa wanafanya zinaa kipindi chote cha kuolewa na huyu mwanamume mwingine ambaye hakuwa amempata kihalali kwa sababu alikuwa hajaachika. Lakini anasema mwaka wa tatu akawa amerejea yule mwanamume na kumtaka yule mke arejee kwake yeye, waendelee na maisha yao kama kawaida. Hapana, Huyu mume naye vile vile inatakiwa katika kama ni sheria, angebidi kwanza aulizwe ulikuwa wapi na aweze kuhukumiwa katika sheria, manake aambiwe huyu mke tena kama alikuwa amerejea na akamkuta mke huyu hajaolewa, basi huyu anaweza kamrejea na kuendelea na maisha yao, lakini pamoja na kumtaka radhi na kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, pengine kwa sababu inawezekana hali inaweza kuwa inatokea mawasiliano ikawa amekosa, alikuwa amekamatwa, amefungwa sehemu na akawa hakuweza kujitangaza kwamba yuko sehemu gani. Kwa hiyo tunampa udhuru wa kisheria wa namna hiyo. Kwa hiyo atakaporejea anakuja kuendelea vizuri na mkewe. Kwa hiyo hata ikiwezekana vile vile kama ikitokea namna hiyo, basi akaolewa yule mwanamke baada ya kuachishwa na mahakama ya Kiislamu, manake amepewa talaka na mashehe wale, akaolewa na kisha mumewe akarejea, atapewa khiari yule mume ambaye amemuoa, atatakiwa amwache ili aweze kutafuta mke mwingine na huyu mke aweze kukaa eda na aweze kurejea. Kwa hiyo yule mwanamke baada ya kuwa ameachishwa na wale wanachuoni wa kisheria, atatakiwa sasa ndo pale aanze kukaa eda. Kwa hiyo eda yake ikimalizika, ndo anaweza kaolewa na huyo mwanamume mwingine. Na kama huyu mume amerejea na akimkuta mkewe ndio yuko katika eda, kwa hiyo anatakiwa asubirie kiasi ambacho amalize ile eda kwa sababu yule mwanamume mwingine, ili aweze kumrejea na aweze kuendelea na maisha yao vizuri. Kwa hiyo watu wafanye subira, kina mama wafanye subira, na wakishindikana kufanya subira, basi waende katika viongozi wa Kiislamu wa sheria ili waweze kuwapa muda maalum ili waweze kuachika na kuolewa kisheria, wasifanye mambo yao binafsi bila kuchukua hatua za kisheria. Naam. Swali letu nyingine kuletwa Abu Khairat wa Tanga anauliza kuhusiana na alama ya nyota na mwezi kuwepo katika maeneo yetu haya ya misikiti. Je, ni sahihi au ni makosa? Nimekuwa nimeliangalia swala hili kwa wanachuoni rahimahumullah, wanasema ya kwamba nyota na mwezi ni katika ayati la, yani nyota na mwezi ni katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu na uweza wake, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, shamsu wal qamaru min ayati llah la yankhasifani limauti ahadin wala lihayati, kwa maana ya kwamba mwezi na jua ni katika alama za Allah, haviingiliani wala havipatani kwa umauti wa mtu wala nini. Fa idha raaitumuhuma, vikiingiliana vikapatana hivyo, fafza'u ila sala, nendeni katika swala. Kwa hiyo jua na mwezi ni katika alama za Allah, vile vile nyota ni katika alama za Allah na utukufu wake. Lakini kutumika kama ni alama au nembo katika Uislamu, wanachuoni wamesema hapo, ikiwa watu wana itikadi pengine zinawasaidia namna fulani na kuwanusuru, kuna itikadi pengine wanaamini katika ile nyota na mwezi, basi watakuwa wameingia katika shirki. Lakini kama ni alama tu ya utambulisho kwamba huu hapa ni msikiti au alama tunayoipenda katika alama za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakasema hakuna tatizo wala hakuna ubaya, kwa sababu wala wasipoweka hali kadhalika katika misikiti hakuna kero yoyote wala hakuna tatizo. Na wakati mwingine ni bora, kwa sababu ni bora kuto kuweka, kwa sababu havina asili katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba katika misikiti wakati wa Mtume waliweka alama ya mwezi na nyota. Lakini kwa kuwa Mtume hakukataza wala hakuamrisha, basi linabaki katika jambo ambalo ni mubaha. Kwa hiyo si haramu wala si halali. Kwa hiyo atakayefanya hapati dhambi, na atakayeacha ni mimbabi aula kuto kuweka katika hizi alama ambazo pengine zinaleta shubaha wakati mwingine. Naam. Ndugu yetu Ali wa Musoma, yeye anauliza kuhusiana na wigi au hizi nywele au kitu fulani wanawake wanachofunga katika nywele zao na kuwafanya kuwa katika kama vile nundu za ngamia. Kwa kweli hiyo ndiyo hali ilivyo, na wengine huwa wanaziita ni help me, kina mama hawa na kina dada zetu hawa, manake ni nisaidie kwa maana nionekane nina nywele nyingi na mimi vile vile napendeza. Ni makosa katika sheria. Au wengine wanavaa wigi. Kwa hakika kina mama wamekuwa ni watu ambao wanachezewa sana na wafanya biashara. Mambo ya nywele za bandia, mambo ya kope katika macho yao, makucha ya bandia, makalio ya bandia, vitu vingi vimekuwa takriban mwanamke unamkuta mwanamke mwingine ni bandia kila karibia kila kitu katika alichokivaa katika mwili wake. Wanawake wa Kiislamu hawatakiwi kuwa katika tabia kama hizi, wanatakiwa kujistiri na kujihifadhi huko katika akhlaki nzuri za Kiislamu, waridhike na asili ya maumbile yao. Wanawake wengine wanafikia mpaka kujichubua, kujibadilisha maumbile yao, kuvaa hizi nywele kuonekana kama Mwarabu au Muhindi, hali ya kuwa ni mwanamke wa Kiswahili wa kawaida. Kwa nini ujibadilishe? Ridhika na hali uliyokuwa nayo. Kwa hiyo ni makosa ndugu yangu Ali, na haswa kina mama, kwa kuwakumbusha kwamba wasipende kufunga haya mawigi na kuyafanya katika asili ya nundu katika vichwa vyao, kwa sababu tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni katika miongoni mwa dalili za siku ya Kiyama watadhihiri wanawake ambao wana nundu katika vichwa vyao, wana mili barabarani kama vile nundu ya ngamia. Hao hawatoingia peponi wala hawatonusa harufu ya pepo.
Kwa hiyo ni watahadhari kina mama kuto kuweka hizi nundu vichwani vyao vikawa vimenyanyuka juu kama hiyo nundu ya ngamia au nundu ya ng'ombe. Kuna wale ng'ombe dume wanakuwa na nundu katika migongo yao, basi wanafananishwa na hao wanyama kwa sababu ni kitu ambacho hakipendezi. Naam, swali lingine ndugu yetu Faki wa Dar es Salaam, yeye anauliza, anasema hivi, kuna imamu aliswalisha rakaa 4 kisha akaja rakaa ya 5, maamuma wakamzindua kwamba imamu umeingia rakaa ya 5, lakini bila kusema. Manake kuna zinduana katika sheria, manake ni kusema subhanallah. Imamu ameambiwa subhanallah lakini hakuzinduka, akabaki katika rakaa ya 5, na baadhi ya watu wakawa wamekaa chini na wengine wamesimama. Sasa mpaka imamu akakaa na mwisho kabla ya kutoa salamu akasujudu sijidati sahwi, kisha akageukia maamuma. Kwa kweli imamu huyu atakuwa amekosea kama amefanya makusudi. Atakuwa amefanya makusudi kwa maana ya kuwa amepewa tambihi, lakini pengine tunaweza tukamchukulia udhuru kwamba yeye pengine alijua ni rakaa ya 4 lakini hakujua kwamba amezidisha chini. Kwa kule kuleta sijidati sahwi akajua pengine mimi nimezidisha rakaa ya 5 kwa hiyo kifuto cha hii ni kuleta sijidati sahwi. Kwa kweli hapana, imamu huyu alikosea. Baada ya kuwa ni rakaa ya 5 na ameambiwa subhanallah subhanallah, ilibidi arudi chini. Arudi chini, alafu asome tashahudi, kisha ndio alete sijda sahwi, kisha atoe salamu, alafu waendelee watu na mambo yao mengine ya adhkari na vitu kama hivi. Kwa hiyo wale ambao walinyanyuka na imamu swala zao ni batili na swala ya imamu naye ni batili. Lakini wale ambao kisheria sasa ilitakiwa wafanye nini maamuma? Ilitakiwa wakae chini baada ya kumwambia subhanallah, wakae chini baada ya kuwa wao wanayakini kwamba wana rakaa 4. Wakimwambia imamu subhanallah hakushuka chini, wanaendelea kumwambia subhanallah, mwisho wananyamaza. Imamu atarukuu, ataitidali, atakwenda kusujudu, atakata shahudi, kama ataleta sijda sahwi, ataleta sijda sahwi, tutakwenda naye, lakini akikaa mwisho atatoa salamu, basi na sisi tunatoa salamu. Kwa hiyo tutatoa salamu, sisi tuna rakaa 4 na imamu ana rakaa 5. Kwa hiyo tusimkhalifu kwa maana kwamba tusitoe salamu wakati yeye anahangaika huku juu tukamwacha peke yake, la, tutamsubiri mpaka atakapokuja kutoa salamu na sisi tunatoa salamu, kisha tunakuwa sala zetu sisi ni sahihi, lakini imamu amekosea. Kwa hiyo yeye itabidi arejee swala yake, na wale ambao watakaomfuata hali kadhalika, kwa maana wao wanajua wanaswali rakaa 5, kwa hiyo wao vile vile itabidi swala yao ni batili, watabidi warejee swala yao hali kadhalika. Lakini anauliza kuna wengine ambao walikuwa wamechelewa rakaa moja, kisha kuswali na imamu amewasalisha rakaa 4 na wao wameswali rakaa 4, wao swala zao ni sahihi kwa sababu wamepata rakaa 4, lakini imamu ana rakaa 5. Kwa hiyo swala ya imamu tu ndio inakuwa ni batili, kwa hiyo yeye inabidi ndiye ambaye itabidi arejee swala yake. Swala yetu nyingine, ndugu yetu Abdul wa Kimara, Dar es Salaam, anauliza kwamba hajui alikuwa akiumwa katika Ramadhani iliyopita, kwa hiyo amefunga, anakadiria kwamba inawezekana zilikuwa ni siku 15 au 20, lakini sasa imebidi anatakiwa alipe. Afanye vipi sasa? Afunge siku 15, kwa maana kama atakuwa amefunga siku 15 hizi ziwe 30, lakini au afunge siku 20, siku 20 kwa maana pengine alifunga siku 10 tu. Kwa hiyo itabidi ajue kwamba mwezi uliopita wa Ramadhani ulikuwa na siku ngapi, pengine 29, basi atakamilisha kwa ile idadi ambayo ni inayozidi katika dhana yake zaidi. Kwa maana kama atakuwa amehisi amefunga siku 20 au ni 15, ajalie ni 15. Kwa hiyo afunge siku 15 au 14 kama mwezi ulikuwa ni siku 29. Kama itakuwa ni 30, maana ni siku 15 atakiwa afunge. Kwa hiyo itabidi ukadirie kwa wingi zaidi, kama ambavyo tunaswali swala za faradhi. Ukiswali rakaa ya swala ya rakaa 4 alafu ukawa na wasiwasi nimeswali rakaa 3 au nimeswali rakaa 4 tayari, basi unatakiwa uongeze rakaa nyingine kujengea uyakini zaidi, kwa maana uongeze hata kama utakuwa umeswali rakaa 4 tayari, kwa maana ukiongeza ile moja wewe yakini yako ni 4. Kwa hiyo hofu yako ilikuwa pengine ni 3, kwa hiyo inabidi ujengee ziada, uongeze kwa maana ya kwamba ili ujengee yakini zaidi. Kwa hiyo itabidi kama unasema ni 15 au 20, itabidi wewe ufunge siku 15 ili uondoe shaka vizuri. Inshallah Allah akufanyie wepesi na maradhi kama hayo yasikutokee tena. Kuna ndugu yetu mwingine anauliza kuhusiana na ndugu yetu Zuberi wa Dar es Salaam, mjamzito kunyonyesha ndani ya Ramadhani na kuchelewa kulipa katika yale masiku ambayo alikuwa hajalipa, pengine mpaka imeingia Ramadhani nyingine, itabidi atoe fidia na kufunga yale masiku ambayo kuna kauli ya wanachuoni kwamba itabidi alipe, atoe fidia kwa sababu imeshaingia Ramadhani nyingine. Kwa hiyo atafunga hii Ramadhani nyingine, akimaliza Ramadhani hii itabidi afunge yale masiku ile Ramadhani ya mwaka uliopita na kisha atoe na fidia.
Na fidia maana yake ni kutoa kilo 1.5 kumpa maskini kwa kila siku moja ambayo alifuturu na alikuwa anadaiwa. Kwa hiyo hii ni kutokana ni adhabu, kwa sababu amekuwa mzembe kiasi ambacho amepoteza muda, mwaka mzima umemalizika na yeye ameshindwa kulipa saumu yake. Kwa hiyo inatakikana atoe fidia na afunge. Baadhi ya kauli ya ulama wakasema tu itabidi atoe afunge tu, kwa maana afunge kwa yale masiku ambayo yalikuwa yamempita katika mwezi wa Ramadhani uliopita. Swali lake jingine ilikuwa ni nini sababu ya kuswali kwa sauti? Kwa hakika ndivyo ilivyopokelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuswali kwa sauti au kuswali kwa kimya. Swala hizi tunajua tunasoma kwa sauti, nyingine tunasoma kwa siri kama dhuhuri na alasiri, na tunaswali kwa siri, na magharibi na isha raka mbili za mwisho au raka moja ya magharibi tunaswali kwa siri. Hivi ndivyo ilipokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa Muislamu anatakiwa kwanza apokee, halafu afanye vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Faida au hikima ile jambo inawezekana tukajua au tusijue kama wanavyosema wanachuoni. Kwa hiyo tukijua kwa mfano Ramadhani, kwa nini tunafunga? Kwanza tunatengeneza amri ya Allah. Jambo la pili, je, ni jambo gani faida ya kufunga? Tunakuta mashallah madaktari na matabibu wengi wanathibitisha kwamba mtu anayefunga anapata siha nzuri sana. Kwa hiyo alhamdulillah tunagundua hilo. Lakini kuna ibada nyingine, kwa mfano, kwa nini alfajiri tunaswali rakaa mbili? Kwa nini adhuhuri rakaa nne, hivi na hivi? Tunasema hiyo ni hikmatu ilahia. Allah ndiye anayejua, hakuna hikima yake inaweza tukaijua hapo ni nini. Kwa hiyo tunanyamaza kimya. Vile vile katika kuswali kwa sauti na kwa hikma, baadhi ya wanachuoni wameeleza kwamba swala ya alfajiri na swala ya Isha na magharibi zinakuwa nyakati za usiku, kiasi ambacho dunia imetulia na hakuna fujo na hakuna makelele. Kwa hiyo imamu anaposoma inakuwa tunaweza kumsikia vizuri. Lakini swala ya dhuhuri na alasiri tunaswali kimya kimya, kwa sababu ni kwamba angeswali imamu kwa sauti pengine tusingemsikia vizuri, kwa sababu ya uwepo wa vurugu huku mitaani za wanaogonga, magari yanayopita, watu wanaongea. Kwa hiyo tutakuwa tusingeweza kumsikia imamu vizuri. Kwa hiyo yeye inabidi anyamaze kimya na sisi tunasoma kimya, anasoma kimya na sisi tunasoma kwa kimya. Wapo waliosema hali kadhalika ni kuweza kumsaidia kila Muislamu ajifunze kwamba anatakiwa kuhifadhi Qur'ani na anatakiwa aisome ndani ya swala. Na hii nayo ndio hikma nzuri, pengine na ndio kubwa zaidi, kwamba inabidi kila Muislamu ahifadhi Qur'ani. Ndio maana ananyamaza imamu ili kila mtu anatakiwa ajitahidi ahifadhi Qur'ani ili atakapokuwa anaswali aweze kuitumia. Na hii inaiona ni hikma nzuri, na pengine wallahu aalam, lakini vyote kwa vyote itakapokuwa ni kwamba ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiswalisha. Naam. Kuna ndugu yetu Omari wakili wa Masoko anauliza, je, kuna suna yoyote katika mwezi huu wa Rajab? Tunasema suna ni zile ambazo za kawaida, ama suna hasa mahususi kwa sababu ni mwezi wa Rajab hazikuthibiti. Suna za kawaida tunazosema ni kwa mfano kufunga Jumatatu Alhamis katika mwezi wa Rajab, na tukumbuke kwamba mwezi wa Rajab ni katika mwezi mtukufu katika miezi minne mitukufu. Mwezi huu wa Rajab ni katika hiyo miezi mitukufu. Kwa hiyo ndani yake mwenye kufanya jambo la kheri kuna fadhila kubwa mno. Kwa hiyo miongoni kama mtu alikuwa amezembea katika miezi mingine, hakuwa anafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, basi watu wajitahidi katika masiku haya. Hata kufunga kwa ajili ya Allah katika masiku mengine, pengine Jumanne au Jumatano akafunga mtu, fabiha wa neema, fadhila ni kubwa. Hizi ni suna ambazo zimethibiti hivi, au masiku meupe ambayo alhamdulillah yamekwisha pita, waliopita wamepita nayo, mwezi 13, 14 na 15. Mtu ambaye angefanikiwa kuyafunga masiku haya katika mwezi huu wa Rajab, kwa hakika na fadhila kubwa mno. Kwa hiyo haya, hizi ni suna, ni saumu za suna au ni ibada ya suna ambayo imethibiti katika mwezi huu. Lakini kuna watu wametengeneza saumu zao wanaita saumu ya Rajab, saumu ya Rajab kwa maana ya Isra wal Miraj, kwamba ikifika mwezi 27 baadhi ya watu wameweka saumu kwamba ile siku ati mtume aliporejea alifunga. Kwa hakika haikuthibiti. Vile vile ukiangalia katika vitabu vya fiqh vya sheria vya kwetu vya Kiislamu Ahlus Sunna wal Jamaa, utakuta ya kwamba hakuna saumu ya tatawu'i inaitwa saumu ya Rajab au saumu ya Isra au saumu ya Miraj. Hakuna saumu kama hii, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu watakapoacha suna sahihi wakazusha mambo yao ya ibada nyingine, basi wanaua jambo la suna ambalo limethibiti. Ukiwakuta watu wengi ambao wanafunga hii saumu ya 27 ya Rajab hawafungi katika masiku mengine ya suna za kawaida. Kwa hiyo watu warejee katika sunna, wafanye ibada ni sahihi. Kwa mfano somo ambayo ya ndugu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema ndugu yangu Daudi alayhi salam. Huyu Nabiullahi Daudi alikuwa anafunga siku moja, anafuturu kesho yake, anafunga siku inayofuata, kwa maana anaruka siku moja moja. Hii ndio saumu bora. Kwa hiyo unaweza ukaifanya katika hii Rajab, kiasi ambacho kikaribia kuingia Ramadhani unatakiwa uache angalau siku mbili kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La, hii kwa sababu ni Rajab, itakapokuja ni Shaabani. Itakapokuwa ni Shaabani mtu anaweza kufunga hali kadhalika namna hiyo, lakini inapokaribia Ramadhani kwa muda siku mbili, basi anatakiwa aache ili aitenganishe Ramadhani na Shaabani. Kwa hiyo mwezi wa Rajabu hakuna sunna nyingine iliyothibiti. Kuna kitu kingine ambacho wamezusha katika Rajabu hii, kwa maana wana swala inaitwa salatu raghaib. Hii swala ina rakaa 12. Unasoma sijui suratul Fatiha rakaa ya kwanza, alafu unasoma na Alam Nashrah mara 12, alafu ndio unarukuu, na rakaa ya pili hivyo hivyo, na rakaa ya tatu mpaka rakaa ya 12. Kwa kweli haikuthibiti swala hii. Hakuna swala ya sunna ambayo iko katika mfumo wa namna hii. Naam, kuna swali letu dada yetu Mariam wa Ilala anauliza kuhusiana na alikuwa na ujauzito halafu hakufunga mpaka ikaingia Ramadhani nyingine. Hivyo hivyo kama swali lake naona linafanana na ndugu yetu ambaye ametangulia hapo juu, inatakiwa azilipe zile siku ambazo alikuwa anadaiwa na kutoa fidia kwa mujibu wa kauli ya kwanza, na kauli nyingine inatakiwa kufunga tu katika yale masiku ambayo alikuwa anadaiwa yaweze kuyalipa na alete istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuzembea wakati mwingine. Kina mama mnatakiwa mjitahidi na wala msitumie wakati mwingine visingizio visivyokuwepo. Ikiwa kweli una yakini na afya yako kwamba inazoroteka pengine kipindi cha ujauzito au kipindi cha kunyonyesha, basi unaweza kweli ukala mchana, lakini jueni kwamba kuna haya madeni. Kwa hiyo mnapokuja kufunga peke yenu mna madeni mengi, wakati mwingine katika siku zenu mnakuta madeni yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo jitahidini kujitahidi, mjikaze vizuri muweze kufunga hata kipindi cha ujauzito au kipindi cha kunyonyesha. Kwa idhini ya Allah, Allah atawapa afya na mtaweza kukamilisha ibada zenu. Swala letu lingine ni ndugu yetu wa Kilwa Masoko, yeye jina lake sikulipata vizuri, ni dada huyu aliuliza kuhusiana na kuweza, je, yafaa kushiriki katika ndoa ya Mkristo ambaye ni jirani yake? Naam, mtu jirani akiwa ni Mkristo ana haki ya ujirani. Kwa hiyo ni mtu ambaye mnafahamiana, wakati mwingine mnabadilishana, mnapeana hata vyakula wakati mwingine, isipokuwa katika masiku ya sikukuu zao zile za kishirikina ambazo kwetu sisi hatuamini katika itikadi zao hizo, lakini siku mengine vyakula vyake vya kawaida ambavyo ni halali kwetu sisi kama nyama za ng'ombe, ya mbuzi, akiwa ni Mkristo lakini anajiheshimu na vyakula vya halali anakula. Kwa hiyo hata siku zake za sikukuu, kwa mfano siku ya harusi ameozesha au ameoa yeye mwenyewe, unaweza kushiriki. Unaweza kushiriki, lakini bila kushiriki katika yale ambayo yako kinyume na mafundisho yako ya Uislamu. Kwa mfano, wanaweza kuwa na miziki, wanaweza kuwa wanacheza, wanarukaruka, na wewe mwanamke wa Kiislamu au mwanamume wa Kiislamu na wewe ukashiriki hivyo, hapana. Ndoa ya Kiislamu inahitaji ustaarabu na akhlaki iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo utashiriki kwa sababu ni jirani yako au ni mtu ambaye unamfahamu, ni Mkristo ambaye mmekuwa ni pamoja, mmeshirikiana katika mambo mbalimbali, akakualika katika shughuli yake, unaweza kushiriki, lakini jihadhari kushiriki katika yale ambayo yanakwenda kinyume na dini yako. Na swali letu lingine kutoka kwa Suleimani Masudi wa Zanzibar, anasema nini hukumu ya mtu ambaye ameoa mke mwingine alafu akawa anamdharau pengine yule mke mwingine? Kwa hakika swali hili linarejea mara kwa mara, lakini ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote yule atakayeoa mke mwingine na akakosa uadilifu atakuja siku ya Kiyama bega lake moja liko chini na lingine liko juu, maana anakwenda upande kama vile ana maumivu makali sana. Kwa hiyo hii ni adhabu kwa uchache, maana sio kwenda tu hivyo alafu unakuwa huna maumivu, la, atakuwa ni mwenye kuadhibiwa kiasi ambacho atakuwa anashindwa kutembea vizuri kwa sababu ya adhabu hiyo. Kwa hiyo ni vizuri mwanamume kuweza kuwajali wake zake wote, asimtofautishe huyu kwa huyu katika uadilifu, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, ikiwa mtachelea kufanya uadilifu basi wewe ni mke mmoja. Basi na ikiwa umefanikiwa kuwa mke wa pili, jitahidi, hata kama yule mke wa kwanza pengine amepoteza mvuto wakati mwingine, ni maumbile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pengine huyo mke mwingine anapendeza zaidi. Usione kwa sababu yule ulikuwa naye na ni wewe umemsababisha kufikia hali pengine aliyokuwa nayo hivi sasa, na huyu amekuja ni mgeni, ni mpya, usionyeshe hiyo picha ya mvuto kwa huyu mwingine alafu yule mwingine ukapoteza hamu naye na mazungumzo naye vizuri. Wote waweke katika mizani moja wote, lakini katika nafsi kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi ndio inaweza kushindwa kuweka uadilifu, lakini amalia, kwa maana kama ni mavazi, kama ni chakula, kama ni pesa, kama ni nini hivi vya kawaida, inabidi ufanye uadilifu, lakini katika nafsi wala usidhihirishe. Hii inaweza kujengea katika hali ya kuchukiana, kudharauliana, na wewe mwenyewe ukapoteza heshima yako kama vile mume katika familia. Ndugu zangu katika imani, maswali yetu yamemalizika. Ni muda huu Tumemaliza, lakini kabla ya kumaliza tunapenda kuwakumbusha wapendwa watazamaji, tunaomba kwa dhati kabisa muweze kutuchangia kuweza kuzidi kuimarisha na kuendeleza huduma hii ya kijamii. Tunahitaji vile vile vitu mbalimbali vya kuweza kufanikisha kuwafikia watu zaidi na zaidi na kuweza kuwasaidia kuleta maendeleo zaidi katika jamii na television yetu hii ili iweze kuimarika na kupata vipindi vingine vizuri vizuri. Na hii ndio katika ile hali ya kusema nini, wataawanu alal birri wa taqwa, kwamba saidianeni katika mambo mazuri na katika uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala wawafikishe tuweze kusaidiana na kuweza kupeleka mbali gurudumu letu hili la Uislamu biidhnillahi tabaraka wa taala. Mpaka hapo tunasema subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.